National Polytechnic, KMTC, both in Lodwar and other counties. On secondary education program,
Katika ile score sheet huyu mwanafunzi amepita mtihani kabisa. Na nikienda kuketi chini, ninawaambia watu wa Turkana kuwa nitarudi tena. Nimekuja tu leo.
Watu wa Mungu waongee. Waliongea nyakati za Yesu Kristo. Yesu alifufua Lazaro na walipeleka Yesu Golgotha. Sisi ni kina nani? Hiyo ndio degree, degree, degree unasoma ni kusoma. Ama wewe mtu wa degree unakuja kutukana watu wenye hawana degree, nani anakosa discipline? Eh? Mtu amesoma badala aambie mimi mama twende hivi, twende hivi. Tena yeye ndiye anatukana mimi bila alipate. Sasa nani anakosa adabu? Mimi ninaenda kukaribisha.
Hujambo popote mahali mlipo, natumai mwashinda vyema, buheri wa afya. Karibu katika Dira Kamili ya Radio Jamii na Jamii TV. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya Facebook, Twitter, Instagram, Jamii Radio 91.0 FM. La kwangu jina ni Silas Rubani. Mama Kaunti Cecilia Ng'itith Asinyen amezidi kuendeleza kupiga jeki familia maskini zisizojiweza. Familia hizo ambazo hazikuweza kujiweza kuwapeleka wanao shuleni sasa watapokea basari kupitia katika afisi yake kama mwakilishaji wa akina mama. Huyu hapa akizungumza alipokuwa akizindua hafla hiyo katika bustani ya Moi, Turkana.
Leo walipata D plus, walipata D minus, wakaenda bridging, wakaenda certificate, wakaenda diploma, degree, leo ni PhD holders. Kwa nini isikuwe wewe? Kwa nini isikuwe wewe? Ati ukipata grade ya chini yenye haiwezi enda university unaingia kunywa pombe, unaingia maneno ya drugs. Sasa kwa nini isikuwe wewe huyo mwenye unaenda certificate kama wanafunzi, diploma mpaka upate PhD yako? Maisha hii ni kung'ang'ana. Nataka kuambia vijana wenzangu, maisha ni kung'ang'ana. Hakuna maisha utaletewa kama umeketi. Na mimi nataka ku appreciate hawa vijana wenye wametambua kwamba kuna shule pia Turkana. Mimi nataka kuwashukuru sana. Ingawaje Bwana CEO National Polytechnic, KMTC, both in Lodwar and other counties. On secondary education program, needy and vulnerable students in Lodwar Boys, Katilu Boys, Turkana Girls, Lenana School, Kapsabet Boys, Kericho Boys, Milimatatu Girls High School, among other schools, have been offered partial and full scholarships to pursue their education. Therefore, the total number of students reached out to are over 1,000 whose dreams could have been completely shattered were it not for the intervention of this great office. Needy and vulnerable homes across the 30 wards of our county to pursue certificate and diploma courses in various colleges of Turkana, including Milele Africa Institute of Development and Technology with campuses in Makueni, Nairobi, and Mombasa.
Wakati huo aidha, Ishuu amesema lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba hakuna mtoto yoyote ambaye amesalia nyumbani kwa kukosa karo kutojiunga na shule yoyote ile. Amesema lengo lake kuu kwa kuwa alisomea katika maisha ya ufukara na kwamba yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anawapigania kama kiongozi wao. Akizungumza kuwa amesema kuna baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakifanyika ambayo yameweza kuwazuia watoto wa kike kujiunga na kidato cha kwanza au na shule za upili. Kwa upande mwingine, aidha, Cecilia ameweza kuwasihi wazazi ambao wangali na tabia ya kuwaoza wanao wadogo, awe ni mtoto wa kike au wa kiume, kukoma mara moja. Amesema yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hilo haliwezi tena kuenezwa katika kaunti ya Turkana. Kwa upande mwingine, aidha, mgeni aliyetembelea katika afisi na kutathmini jinsi fedha za mwakilishaji Wa akina mama Cecilia Ng'ithi zinavyoweza kufanya kazi. Amezidi kumpongeza mno katika kaunti ya Turkana.
Unanisikia vizuri? Unanisikia vizuri? Ni headmaster. Mimi nikauliza rais, headmaster kazi yake ni nini? Akaniambia headmaster kazi yake, kuna hii pesa tumetengea wamama. Wewe unapeana hiyo pesa, alafu unaangalia reports, unaniambia hii pesa inatumika namna gani? Alafu unapeana sasa, hiyo ni mtihani, alafu unapeana report, si ndio? Sasa hiyo kazi mimi nimefanya na ninafanyia tu kwa Nairobi. Mimi huwa sitembei, huwa siendi kwa maofisi. Ofisi niko na officers all over the country. Hata hapa Turkana County officer wangu hapo anaitwa Menyo. Menyo kwa wapi? Menyo, kuja hapa, kuja hapa. Mnajua huyu kijana wenu? Mnamjua vizuri?
Wakati huo huo, aidha, tumbuizo nazo hazikuweza kuachwa nyuma kama ilivyo ada na desturi. Hebu tutazame tumbuizo hii kwa kina. Kando na ala za kisasa za muziki, aidha, mzee mkongwe zaidi ambaye alikuwa msanii mkongwe zaidi katika kaunti ya Turkana alipata fursa hiyo ya kuweza kuonyesha uweledi wake na umaarufu wake katika miziki yake ya awali. Wakati huo huo, aidha, mishonari Ruth Kuya aidha amezidi kuwasuta wanaoendeleza matusi na kudai kuwa wana digrii za kutosha, kuwa digrii hizo zinafaa kuwafunza maadili mema pasipo na matusi, huku akishukuru sana walimu wakuu kuwaruhusu wanafunzi kusoma pasipo na sare kamili, wazazi wakiendelea kutafuta sare hizo. Huyu hapa akizungumza.
Ningependa kukuambia County Commissioner, hatari imetokea, security imekuwa mbaya. Sasa sijui ni kwa sababu County Commissioner wetu alipelekwa ama iko nini? Iko nini nakuja? Kila mahali ni vita, kila mahali ni vita. Ile mambo ingine nitasema, ningependa mambo iende kwa rais. Women reps waongezwe pesa, kwa sababu hii pesa ni chache na county ni kubwa na pesa ni chache. Nimeshukuru sana kwa women rep wetu kwa hiyo pesa chache. Tumeona matangi ya kwenda kwa mashamba, nimeona watoto wataenda shule, nimeona macharani, watu wa charani watashona macharani. Yale ingine nitaongea kwa Kiturukana. Ongee, waongeze hata hiyo WhatsApp ikuwe Facebook, waongeze Facebook ikuwe yara yara yara. Watu wa Mungu waongee, waliongea nyakati za Yesu Kristo. Yesu alifufua Lazaro na walipeleka Yesu Golgotha. Sisi ni kina nani? Tukubali watu waongee, hata waongee kwa TV, waongee kwa wapi, watu wa Mungu waongee. Yenye Roho atakuongoza kuongelea mimi, ongoza. Lakini ile kitu ninajua, Biblia inasema Mungu alikujua ungali tumboni mwa mama yako na akakuchagua. Wacha kusoma soma hii WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp. WhatsApp ni chakula yetu ya lunch, supper, breakfast. Waangalia hiyo vitu. Saa hii sisi MCAs tukiogopa kuongelewa, rais anaongelewa mangapi? Gavana anaongelewa mangapi? Hiyo ni ration. Anaike ibereni ni aonge vikutendea kiloi. Wewe ongea vile unataka. Sisi hatutakufunga mikono. Uliongea siku ya Ayubu, ukaongea siku ya Musa, ukaongea kwa Yesu. Nani sasa atakupiga?
Endelea. Kama hiyo ndio kibali Mungu amekupea na ndio kazi, ndio chakula, ongea. Hata baada ya mimi kutoka hapa kwenda kwa redio, ongea. Tukikubali hao watu kuongea, watanyamaza. Tukikubali watu ya Mungu waongee, hiyo italia kujukia na itokea 27, mimi niko race. Na ninaambia watu wangu, simameni wote. Ejo watu wa lalaka Ishuu. Eng'olikini wani experience. Ora tojena yo ko loke ya kan kalaka me akol. Ya ino tu ngulu. Calculation. Taramara bo talo pe akol. Nikilimokin tete ngide. Kime yo ngide kiimba kama acha a degree. Degree unasoma ikusaidie. Kama we mtu wa degree unakuja kutukana watu wenye hawana degree, nani anakosa discipline? Mtu amesoma, badala aambie mi mama, twende hivi, twende hivi. Tena yeye ndiye anatukana mimi bila pake. Sasa nani anakosa adabu?
Kwa upande mwingine, aidha, vikundi vingine vimeweza kunufaika pakubwa kwa kuweza kupokea cherehani ambazo watakazoweza kujifunza. Amesema kuwa watakapojifunza watawafunza wale walio na moyo na matamanio ya kuweza kujua kazi hii ya ucherehani. Kwa upande mwingine, aidha, tengi ya maji yameweza kupeanwa kwa baadhi ya vikundi na katika shule ambazo maji yamekuwa ni shida mno. Wakati huo huo, aidha, basari zimeweza kupelekwa kwa baadhi za shule ambazo wanafunzi walikuwa wakiteseka kwa kutembea kwa kupata karo ya shule ili kuendeleza shughuli za shule hizo. Kufikia hapo sina budi nafika tama wa tamati awamu hii ya jarida la Jamii TV na Jamii Radio waliokuwa wakitufuatilia maeneo ya frequency. Mimi nimekuwa wako Silas Rubani, mtangazaji wako wa zamu, na kutakia kila la heri. Naomba Mwenyezi Mungu akulaze mahali pema rohoni. Bye bye.
Karibu sana mheshimiwa.